Karibu mpenzi mtazamaji wa Top Motion Entertainment. Leo nakuletea stori zote ambazo zinahusu mastaa ambao wamekiki katika wiki nzima na kila siku wanaendelea kufanya vizuri. Lakini katika tasnia yetu ya entertainment tumekumbwa na tanzia ama masikitiko baada ya taarifa kusambaa kuanzia leo asubuhi majira saa 12 kwamba mwanasoka aliyewahi kuchezea
Singida United.
Ya Tanzania na ambaye alikuwa ni kocha msaidizi wa timu kubwa kule Rwanda, Hamad Ndikumana Kataut mwenye umri wa miaka 39 ameiaga dunia. Taarifa hizo zilianza kusambaa kuanzia majira ya asubuhi, lakini tuliweza kupata source ambaye alituweza kutuwezesha kutupa taarifa kamili ya kwamba Ndikumana alikutwa na umauti ghafla asubuhi baada tu ya kuwepo mazoezini, lakini alijisikia kwamba anapata kichomi katika moyo wake, ndipo alipoweza kuomba watu wa karibu yake waweze kumletea soda ya baridi, lakini baada ya kunywa alitapika, lakini pia hapo ndipo alianza kupungukiwa na pumzi, akaona hewa inaanza kupungua, na ndipo alipoweza kumpigia daktari wa timu ili aweze kumwaishia matibabu, lakini alipowasili akamkuta tayari ameshafariki. Natoa pole zetu za dhati kwa Irene Uwoya ambaye alikuwa ni mke wake wa dhamani na kwa familia yake yote. Hiyo ndio story yetu ya kwanza. Story yetu nyingine inamuhusisha bado ile sekeseke la story ya Lulu na Kanumba na familia zote, lakini kuna story ambayo tuweza kuipata ambayo ilikuwa inamhusisha Afande Sele ambaye alikuwa anazunguka katika sehemu mbalimbali na social medias akisema kwamba hajapendezewa kabisa na kile kitendo cha Lulu kuweza kufungwa au kupewa hukumu ya miaka 2 gerezani. Hivyo kuanzia leo asubuhi ilitokea account ghafla ya Instagram ambayo ilikuwa imeandikwa Mama Kanumba, iliweza kujibu hayo mashambulizi ya Afande Sele ambaye aliweza kusema kwamba hata kama maiti ya Kanumba ingeweza tu kufukuliwa na ikatupwa, kwa sababu alichokifanya kitendo ni kama ni cha ubakaji kwa Lulu ambaye kwa kipindi kile alikuwa na umri chini ya miaka 18. Akaunti hiyo bwana iliposti kitu kimoja ambacho iliandika kwamba Afande Sele, wewe umekuwa ni mwanangu, lakini umeweza kuonyesha roho mbaya sana. Kama ukitaka kuja kwenye msiba wa mwanangu ni bora ungekaa kimya kuliko kuweza kuposti ama kusema katika mitandao ya kijamii kuonyesha roho yako mbaya. Lakini aliendelea kwa kusema kwamba kuna kitu Afande Sele aliwahi kukifanya huko nyuma Zanzibar, ambapo ikilimfanya aweze kufukuzwa jeshini. Hivyo aliweza kumpiga raia na akasema kwamba kwa kitendo alichokifanya, je, tuendelee kukuhukumu kwa sababu hiyo? Akaunti hiyo bado haijagundulika kama ni kweli ya Mama Kanumba ama ni mtu mwingine feki anajaribu kutuchezea akili. Tutaifuatilia afu tutakuletea story zaidi zinazohusiana na issue hiyo hapo. Ulikuwa na mimi Happiness Muchacha, Miss Romantics, pale Instagram @Muchis ama Miss Romantics, na tunaenda fresh zaidi. Endelea kutazama television yako ama kituo chako cha online TV cha Top Motion uweze kupata story nyingi zaidi, na usikose kusubscribe uweze kupata story nyingi nyingi nyingi. Bye bye.
Ya, unatazama Top Motion. Please usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa video nyingi zaidi. Subscribe hapo chini.